Halatu siyami almarid, hali za funga ya mtu mgonjwa, hali za mfunga ya mtu ambaye ni mgonjwa, maridhi, aliyekuwa naumwa. Sasa idha sama almaridhu, ikiwa atafunga mgonjwa, ikiwa mgonjwa atafunga, falahu thalathu halati, ana hali tatu. Mgonjwa ikiwa atafunga ana hali tatu. Alula, hali ya kwanza, an yadhurruhu sawmu, mgonjwa ambaye itamdhuru saumu. Kuna mgonjwa ambaye akifunga ile saumu inamdhuru. Nini hukumu ya mgonjwa huyu? Fayahrumu alayhi ma'a sihhatihi minhu, fayahrumu alayhi, ni haramu juu yake kufunga, ma'a sihhatihi minhu, pamoja na usahihi wa yeye kufunga. Inafaa kufunga, lakini kwa hali hii funga hii itamdhuru kwa maradhi yake, aambiwa ni haramu usifunge. Liqaulihi ta'ala, wa kauli yake Allah aliposema, wala tulqu biaidikum ila tahluka, msidumbukize mikono yenu kwenye maangamivu, msiipeleke, msiiweke mikono yenu kwenye maangamivu. Kwa maana isiwe mikono yenu, lisiwe nafsi zenu, yasiwe maamuzi yenu ndiyo sababu inayopelekea nyinyi kuja kupata maangamivu. Kwa hiyo Allah anawakatazeni ile sababu inayoweza kupelekea ukapata maangamivu, Allah subhanahu wa ta'ala jiepushe nayo. Wala tulqu biaidikum latahluka. Kwa hiyo katika mambo ambayo yanakupelekea madhara ukaangamia ni wewe kufunga. Unaumwa wewe maradhi makali mazito, ukifunga unaambiwa wewe kwa kufunga kwako utadhurika sana. Basi aya ya Qur'ani inasema wala tulqu biaidikum ila tahluka. Hali ya kwanza ya mgonjwa. Athani, hali ya pili, an yashuqa alayhi, iwe ni nzito juu yake funga. Mgonjwa ambaye saumu kwake yeye ni nzito, hukumu yake ni nini? Fayukrahu saumu, inachukiza kwake yeye kufunga, inachukiza kwake yeye kufunga, yamtia uzito, yani ni ngumu kwa kifupi kwake yeye, sio kama inamdhuru, ni ngumu, aambiwa wewe yachukiza kufunga. Lil'iradi an rukhsati llahi ta'ala, kwa kule kujiweka mbali na rukhsa, kwamba ukifunga wewe utakuwa umeipuuzia, ukifunga wewe na inakutia uzito, utakuwa umepuuzia rukhsa ya Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umeipuuzia, umeipa nyongo ruhusa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah tabaraka wa ta'ala ameruhusu, faman kana minkum maridan, atakayekuwa miongoni mwenu ni mgonjwa, fa'iddatu min ayamin ukhra, atakuja kulipa masiku mengine. Hii ni ruksa umepewa. Sasa wewe saumu hii inakutia uzito, alafu wewe wafunga, maana yake ni kwamba umeipuuza hii ruhusa ya Allah tabaraka wa taala. Hii ni hali ya pili ya mgonjwa, ikiwa saumu kwake yeye ni nzito, yachukiza, makuruhu. Na neno makuruhu hili kwa istilahi za wanawachuoni wa zamani, neno makuruhu, na hili utaona kwamba kuna baadhi ya watu wanawatuhumu maulama wakubwa kwamba wanajuzisha baadhi ya mambo. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu wamesema makuruhu. Kuna wanachuoni wengine wanatumia istilahi ambazo za zamani ambazo zilikuwa zina maana ya kwamba ni haramu, kama hili, kama jambo la makruhu walikuwa wakitumia wanawachuoni kama al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad ibn Hanbali. Akisema jambo hili makruhu maana yake ni haramu, akisema jambo hili makruhu maana yake ni haramu, usilifanye. Na hili yote wanaegemea kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Athalitha, hali ya tatu ya mgonjwa, alla yadhurruhu, maradhi yale hayamdhuru, hayamdhuru chochote, wala yashuqa alayhi, na wala hayamtii uzito maradhi. Akifunga haimdhuru maradhi yale, hayamdhuru chochote, au saumu ile haimdhuru wala haimtii uzito wote. Hukumu ya huyu ni nini? Fayajibu alayhi saumu, huyu ni wajibu juu yake kufunga, liadami aludhri, kwa kutokuwa na udhuru. Hauna udhuru wote wewe, ukifunga na unaumwa sidhuriki chochote. Kama mtu aumwa mafua akamwambia bwana mimi siwezi kufunga, waumwa mafua, mafua yanasababisha usifunge, kichwa kinakusababisha usifunge, bwana yani najisikia kutembea siwezi mimi, wa ila ghairi dhalik. Na inawezekana pia mtu akaumwa kichwa lakini kampelekea mpaka akashindwa kufunga, inawezekana pia. Lakini nazungumzia kile kichwa cha shahada kile, mtu kachoka kidogo ajalala siku mbili, kichwa cha muuma upande mmoja, sasa mimi na udhuru bwana. Faman kana minkum maridan au ala safari, ambaye ni mgonjwa atakuja kulipa siku nyingine. Sheikh anasema huyu ni hali ya tatu ya mgonjwa, saumu ambayo haimdhuru wala haimtii uzito, anatakiwa ni wajibu wake yeye kufunga, liadami aludhri, kwa kutokuwa na udhuru. Sheikh anamaliza anasema fahadha ba'dhu ma yataallaqu bi ahkami hadha ar-rukn ar-rabi', hizi ni baadhi Ma yataallaqu, ya vile vinavyofungamana, bi ahkami hadha ar-rukni ar-rabi', na hukumu zinazofungamana na hukumu za nguzo hii ya nne min arkani alislam. Aliyoyataja hapa ni baadhi ya yale yanayofungamana na hii nguzo ya nne ya Uislamu ambayo ni nguzo ya saumu. Na sallallahu tabaraka wa taala, tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yuhsina khitamana ajma'in, aifanye khitamu zetu kuwa ni nzuri, azifanye khitamu zetu, azitengeneze uzuri mwisho wetu, autengeneze mwisho wetu kwa uzuri kabisa, ajma'in, sisi zote. Na hii ni mafundisho kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema maneno yake matukufu kwamba atakayewaombea waumini wenzake, atakayewaombea Waislamu msamaha kwa Allah subhana, awasamehe madhambi kwa kila kichwa cha yule Muislamu ambaye wewe umemwombea msamaha, una malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa Sheikh anasema namuomba Allah, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie mwisho mwema kwetu sisi sote. Mpira ni dakika 90, mpira ni dakika 90. Na ni kweli kabisa khitamu za watu watatakiwa waombe husnul khatima, mwisho mwema. Hatujui tutaishiwa na vipi bwana. Waweza ukaona unadanganyika, unaswali, watoa sadaka wewe, wafanya mambo ya kheri, ukadanganyika na hizo amali na hayo matendo, lakini kumbe mwisho wako ni mbaya. Haya akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli al-janna hatta yakunu bainahu wa bainahu illa dhira, ma yakunu bainahu wa bainahu illa dhira, fayasbiqu alayhi al-kitab fayamalu bi'amali ahli an-nar. Babakia kidogo tu hivi mtu anatenda matendo ya motoni na anaingia motoni, lakini maisha yake ya nyuma yote hayakafanya matendo ya kheri. Mbakia muda mchache tu, huyo anaondoka ulimwenguni hali ya kuwa kafara billah, amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Swala za Allah na salam ziwe kwa mtume wetu Muhammadi na juu ya jamaa zake na sahaba zake, waman tabi'ahum biihsanin, na wale wote waliowafuata kwa wema wapate swala za Allah na salamu na amani ila yaumiddin, mpaka siku ya malipo. Nasi tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yufaqihana fi dinihi wa an yarshudana ila salahiddin. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.